Kulingana na uwezo wa huyo anayewaajiri na yule mwajiri na anapata kiasi kwa ajili ya shughuli zake. Nataka kwamba jamani, sio kama tunachukua wafanyakazi wala sio kama tusikii. Hili unalomba halitekelezeki tu. Sasa unajua kwa sababu mwaka wa uchaguzi huu wanasema labda useme kura kule mwapigie hivyo. Hatuna sababu ya kuongopea, hata tukiwaahidini tutawapeni, hatutaweza. Naikumbuka nchi moja, sihitaji jina, hivyo hivyo kwenye uchaguzi wakawaahidi wafanyakazi mishahara minene, mpaka leo wanakaribia kuchagua uchaguzi mwingine hawajawalipa. Hivi nyinyi mnataka tuwadanganyeni tu kwa ajili ya kupata kura, alafu tukishapata hizo kura hatuwezi kuwalipa? Tutakuwa tunajidharau sisi wenyewe. Tuna kazi kweli, lakini ndio waliopo. Huwezi kwenda kutafuta wengine, ndio hao hao tu. Kwa sasa, kwanza naomba kwamba wananchi mwelewe ugumu tuliokuwa nao katika mazungumzo na wenzetu. Mnalokubaliana leo, kesho asubuhi wanajifanya kama vile hawakuwepo, hata pale walipotia saini. Hili ndio tatizo la kwanza. Halafu wana madai hayawezekani. Hata mkiwaambia jamani, hili haliwezekani, kwa ukweli ulio wazi wanajifanya hawakusikia. Lakini hata pale watakapojifanya, watakapokubali wamesikia, wakitoka hapo bado wanajifanya kama vile hawakuwepo jana. Hawataki kuambia wanachama wao ukweli. Nilisema viongozi hao hawana muamana. Kwenye majadiliano mnakubaliana, wakitoka hapo wanasema lingine. Uongozi tatizo lake moja ni hilo gumu. Uwe tayari kuwaambia unayewaongoza ukweli, hata kama ukweli ule unauma. Sasa wenzetu hawa wanataka kupendeza tu, lakini mwalimu alisema ukweli hauna namna ya kuuficha, huko siku utajitokeza tu. Ukweli wanayosema ndio haya. Tunaambia sasa wale wafanyakazi wajue tunayozungumza kule na wanachokifanya, wakitoka na kwenda kufanya kitu tofauti. Jamani, tuwe tayari katika nafasi za uongozi kuwaeleza hata yale ambayo ni magumu. Waambie tu jamani, kule mlikonituma hoja ya kule ni hii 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 hii. Kwa niseme tu kwamba mgomo unaoshinikizwa na viongozi wa TUCTA ni batili na ni kinyume cha sheria. Ni batili na kinyume cha sheria. Sheria ya ajira na mahusiano kazini inaainisha pamoja na mambo mengine utaratibu wa kutatua mizozo na migogoro kazini. Unaelezea haki za mwajiri na unaelezea haki za mwajiriwa. Utaratibu wa mgomo ulioainishwa katika sheria hiyo unazingatia maslahi ya mfanyakazi, maslahi ya mwajiri, lakini pia maslahi ya wananchi. Kwamba hata kama mimi na wafanyakazi wasema tunatafuta kura sasa, tukakubaliana, lakini makubaliano hayo hayana maslahi kwa wananchi. Katika kutafuta kwangu kura nikawa naamua kuwapendezesha hawa, lakini wanaotaka ruzuku ya mbolea wanakosa wakulima, toka ruzuku ya dawa wanakosa, dawa ya Hospitali wanakosa, watoto vitabu hawapati, umeme hakuna, maji hakuna, dawa za kusafishia maji pale Ruvu hakuna, mtakuwa nakunywa Dar es Salaam maji ya tope. Hela yote Rais Kikwete kakubaliana na wafanyakazi, anatafuta kura. Makubaliano yetu pia sisi waajiri na wafanyakazi yasiathiri maslahi ya wananchi walio wengi. Sheria iko wazi. Na hatuwezi sisi tuliopo, hatuwezi kuwepo sisi tuliojua kwenye serikali tukasema potelea mbali, kama hakuna dawa hakuna nini, bora mimi nimepata 315,000. Huwezi kufanya hivyo kwa sababu na wewe upo kwa ajili ya kuwahudumia wale. Kwenye serikali ipo kwa ajili ya wale wananchi. Serikali sio kitu binafsi. Serikali wameiunda wananchi kwa ajili ya kuwahudumia wao. Hatuwezi kuamua sisi kudhulumu mali yao yote tukagawana sisi tulioajiriwa kwenye serikali, wao hawana kitu, wanaendelea kupata matatizo. Sheria hiyo inatambua katika utaratibu umuhimu wa kufanya majadiliano na inasisitiza kwamba huduma muhimu hazipaswi kuathirika kutokana na migomo. Aidha, imetamka kuwapo kiwango fulani cha huduma wakati wa migomo. Utaratibu huo unaelekeza kwamba mgomo wenyewe utekeleze kwa kiwango ambacho kitasaidia kutatua tatizo mahususi lililopo kati ya mwajiri na mwajiriwa. Mambo ya msingi ya kuzingatia ni kwamba kabla mfanyakazi hajagoma au mwajiri hajaamua kumfungia mlango, kwa sababu yote mawili yako kwenye sheria hii. Hata mimi mfanyakazi naweza kuwafungia mlango wafanyakazi, nikasanyia wakorofi si wataki. Ipo kwenye sheria hii. Lakini nayo pia hatua hiyo mnaifikia kwa taratibu za majadiliano, na ndio maana vimeundwa vile vyombo, taasisi zile, tume, LESCO, kazi yake ndio hiyo. Kwanza ile baraza la majadiliano iko hizo ndio taratibu zake kwa upande wa watumishi wa umma. Wafanyakazi wasilazimishwe kugoma kwa maslahi ya viongozi wa vyama vya wafanyakazi. Wao wenyewe waamue, lakini katika kuamua waambiwe ukweli, kwa sababu unajua unaweza kuwaita, unajua bwana, sisi tunaonewa sana serikali hii. Ala, hii hivi nyinyi si mnaona hali ya maisha ngumu sana, ngumu. Mshahara 104,000 unatosha? Hautoshi. 200,000 inatosha? Haitoshi. 300,000 kidogo nafuu. Basi sasa wakitoa wasipotupa 315,000 hawa, ambao kwanza yenyewe ni kidogo nafuu, tugome. Tumeelewana jamani? Sawa. Lakini wafanyakazi hawawapi haya sasa. Wakija kwenye mazungumzo wakiambiwa mkichukua 315,000 mmechukua hela zote na serikali inabidi iende katafute ikakope kwa mtu mwingine ili walipe hata hiyo mishahara, na baada ya hapo hakuna shughuli inayofanywa na serikali ila kulipana mishahara tu wafanyakazi wa serikali. Mnakwenda ofisini, mnarudi nyumbani, yenu amewanyokea, ya wananchi amewaharibikia. Akili hiyo. Na bahati mbaya sana, mgomo uliotangazwa na TUCTA sio halali kabisa.